Sekeseke nchini Somalia. Rais wa Somali Abdullah Farmajo amepuuzia hatua ya waziri mkuu ya kumfukuza nchini humo mwakilishi maalum wa Muungano wa Afrika nchini humo. Waziri Mkuu Muhammad Hussein Roble awali alisema kuwa Francisco Madeira ni mtu asiyetakikana nchini humo kwa kujihusisha na vitendo ambavyo haviendani na hadhi yake. Lakini akipinga hatua hiyo, Bwana Farmajo alisema serikali haidhinishi hatua zilizo kinyume cha sheria na sera yetu ya kigeni haifuati hisia na matakwa ya kibinafsi dhidi ya Bwana Madeira. Hatua hii ya kupingana vikali inakuja huku kukiwa na mgawanyo wa muda mrefu kati ya mahusiano baina ya Rais Farmajo na waziri mkuu wake. Hali ya uhasama baina yao ya kisiasa baina ya viongozi hao wawili imekuwa ikilaumiwa na wananchi kwa kuchelewesha uchaguzi wa bunge ambao umekuwa ukifanyika tangu mwezi Februari. Hizi ndizo zilizotufikia leo hii katika NiaMedia. Endelea kusubscribe katika YouTube channel yetu ya NiaMedia uweze pata habari zote tamu za kisiasa, kiuchumi, kijamii na michezo. Vile vile usahau kwenda kufollow katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Andika NiaMedia kwa ajili ya kujipatia habari zote tamu na za kusogezea mtangazaji wako pendwa Mustafa Kaoneka ndani ya NiaMedia.